Wasalimuni nyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa siku hii njema, siku ya kwanza ya juma, siku takatifu kabisa, siku ya furaha, siku ya uzima, siku ya amani, siku ambaye tunapata matumaini mapya ya kwenda kuingia mbinguni kwenye uzima wa milele. Kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye aliyeushinda ulimwengu huu wa dhambi na mauti, ametualika ili tuje kwake tupate pumziko la milele. Sisi kama watu wake tulioitwa kwa jina lake tumekusanyika hapa kwa ajili ya kutafakari safari yetu hii, kwa kuwa tupo katika mwili huu wenye dhambi, mwili wenye kuanguka katika dhambi, mwili wenye kuchoka, mwili wenye kukata tamaa, wakati fulani wenye kujisahau, na hatimaye tukajikuta tumekwenda kumkosea. Lakini tunayo furaha kwa kuwa ametuambia kwamba mwenye haki ajapoanguka japo mara saba, lakini husimama pia. Tumekuwa tukitafakari juu ya utumishi. Tumekuwa tukitafakari juu ya utumishi. Kuwa utumishi ni neno la Mungu, basi tuna haja ya kutafakari ili tusije tukapotoshe kama Wakristo wa Mungu. Kwa kuwa tunaona katika ulimwengu huu umekwenda tofauti na Mungu alivyoagiza. Na kwa sababu ulimwengu umeonekana kuwa na nguvu sana, hatimaye hata watu walioitwa kwa jina la Mungu wamefika mahali sasa pa kuamini kwamba yale yanayofanywa na dunia ndiyo yale aliyoagiza Mungu, kwamba ni sahihi, kwani Mungu ni mwenye huruma, atakwenda kutuhurumia hata tujapokiuka yale aliyotuagiza. Wakati tunaanza kujadili juu ya utumishi, tulipata kugundua kwamba utumishi, neno la Mungu, utumishi ni agizo la Mungu. Na tulipokwenda kusoma katika kitabu cha Yoeli na kitabu cha Matendo ya Mitume, tuligundua kuna mambo yanayolingana. Lipo jambo ambalo lilikuwa limetabiriwa na nabii Yoeli, kusoma sura ya 2 mstari wa 28. Limekuja kurudiwa katika kitabu cha Matendo sura ya 2, iliposema, nitawamwagia watu wote roho yangu, wanaume vijana wa kiume wataona maono, wa kike watatabiri, lakini wazee wataota ndoto. Sasa jambo hili limekwenda kutafsiriwa katika ulimwengu huu kwamba aliposema nitawamwagia watu wote roho yangu, basi alikusudia kwamba hao watu watakuwa wachungaji, kina mama pia watakuwa wachungaji, watakuwa mashemasi, watakuwa walimu, watakuwa wahubiri, na ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa sasa. Lakini ili kusudi tuweze kwenda kuona kwamba kusudi lake lilikuwa sio hicho anachokisema ambacho dunia inakitafakari sasa na kufikiri kwamba aliposema watumishi wangu, maana Mungu pale ametumia neno watumishi wangu wanaume kwa wanawake, basi wakasema si unaona amesema watumishi wangu wanaume kwa wanawake, basi kumbe hata wanawake nao wamestahili kuwa walimu, kuwa wachungaji, kuwa wahubiri, kuwa mashemasi, kwa sababu ya neno lile watumishi wangu. Lakini Biblia, neno la Mungu linajitafsiri lenyewe. Andiko linatafsiriwa na andiko. Ndio maana tunafuata neno kwa neno hata tujue maana yake hasa ilikuwa ni nini. Kwa maana hiyo, leo tunapokwenda kuangalia sehemu ya tatu, tutasoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 14 aya 34 mpaka 35. Neno la Mungu linasema, wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii, kama vile inenavyo Torati nayo. Nao wakitaka kujifunza neno lolote, wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa. Maana ni aibu kunena katika kanisa. Andiko linasema wanawake na wanyamaze katika kanisa. Kwa sababu gani? Maanake lazima kuwe na sababu. Lazima kuwe na sababu. Ukiongea na watu huko wanasema Mtume Paulo aliandika waraka ule kwa sababu kulikuwa na sababu. Lakini sababu, uzuri mmoja, maandiko yamejitosheleza. Ndio maana tunasema andiko huwa linatafsiri andiko lingine. Neno linasema kama ilivyonena Torati, jambo la kwanza, sababu ya kwanza.
Lakini sababu ya pili anasema hivi, maana ni aibu, ni aibu kwa mwanamke kunena katika kanisa, ni aibu. Kwa hiyo tuna sababu hizi mbili. Kwanza, Torati ilishaongea jambo hili, lakini mbili, ni aibu. Mambo haya yamezungumzwa katika zamani zetu hizi. Maana katika maandiko matakatifu tunapojaribu kuyatafuta na kutafuta na kutafuta, tunajua mwanadamu ameishi katika nyakati tatu tofauti. Wakati wa kwanza umeitwa nyakati za mababa. Nyakati hizi zimewahusisha kina mzee Adam, kina mzee Nuhu, kina mzee Ibrahimu, kina mzee Isaka, kina mzee Yakobo na wengine katika nyakati hizo. Maandiko yanatuambia nyakati hizi zilipopita zilikuja nyakati za sheria zilizowahusu kina Musa na Joshua na Kalebu na wengine. Lakini nyakati za sheria ambayo ndio Torati sasa inazungumzwa hapa. Nyakati hizi zilipokwisha, nyakati hizi zilipokwisha zimekuja kupokelewa na nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho zimekwenda kumuhusu moja kwa moja Bwana wetu Yesu Kristo. Zimeitwa nyakati za Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo sasa ndiye tunayekwenda kumsikiliza, kwa kuwa maandiko yamesema huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Kwa hiyo nyakati za mwisho zilianza lini na zitakwisha lini? Tunaambiwa kupitia maandiko matakatifu kwamba nyakati za mwisho zimeanza tangu kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo hata siku atakaporudi kwa mara ya pili. Kwa hiyo bado tunaendelea, tupo katika nyakati za mwisho za Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko yanasema wanawake na wanyamaze katika kanisa, kwa sababu hivyo ndivyo ilivyosema Torati moja. Lakini sababu ya pili ni aibu kwa mwanamke kunena katika kanisa. Aibu kwa mwanamke kunena katika kanisa katika nyakati zetu. Maana tusije tukadanganywa na watu wenye akili nyingi za kuweza kujenga hoja kwamba ni wakati ule. Hapana, nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho ni nyakati za Bwana wetu Yesu Kristo. Zilianza lini? Alipofufuka Bwana wetu Yesu Kristo na kupaa mbinguni. Tunaambiwa hizo ndio nyakati za mwisho, nazo zitaendelea hata siku atakaporudi, siku ya kiyama. Nyakati za mwisho zitakuwa zimekwisha. Tunakwenda kupokea mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki inakaa ndani yake. Kwa maana hiyo neno hili linaishi. Naposema ni aibu kwa mwanamke kunena katika kanisa, manake jambo hili linaishi hata sasa, na sababu ya msingi anasema manake ni aibu kwa mwanamke kunena katika kanisa. Lakini anazidi kusema katika waraka wa Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 10, anasisitiza kwamba aliposema nitawamwagia watu wote roho yangu, hakumaanisha wawe wachungaji, kumaanisha wawe mashemasi, kumaanisha wawe wahubiri, kumaanisha wawe walimu. Hapana, hapana. Kwa sababu gani? Anasema katika Timoteo ule waraka wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 10, anasema basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata, pasipo hasira wala majadiliano, pasipo hasira wala majadiliano. Lakini anasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anazidi kuendelea, maandiko yanazidi kuendelea kutukumbusha kwamba aliposema nitawamwagia watu wote roho yangu, watumishi wanawake kwa wanaume, hajakusudia wawe maaskofu, hajakusudia wawe mashemasi, hajakusudia wawe wahubiri, hajakusudia wawe walimu, hajakusudia wawe ndio viongozi katika kundi. Hajakusudia neno hilo. Hajakusudia neno hilo, na ndio maana anazidi kusisitiza. Manake huwezi kawa mchungaji alafu ukaambia na unyamaze katika kanisa. Yaani mchungaji hanyamazi kwenye kanisa. Mchungaji anatakiwa kusema, mchungaji anatakiwa kuonya, mchungaji anatakiwa kuelimisha, mchungaji anatakiwa kufariji, mchungaji anatakiwa kuwahimiza watu. Kazi ya kwenda mbinguni ni ngumu, ili kusudi watu waone kwamba sasa tunatakiwa kufanya kazi tutoke jasho, ili kusudi twende tukakaribishwe kwenye hayo makazi ya milele. Kwa hiyo mchungaji anyamazi kanisani, wanawake wameambiwa wanyamaze kanisani. Mchungaji anyamazi, hao wameambiwa wanyamaze. Kama angekusudia wawe wachungaji, asingetamka neno hili kwamba wanyamaze katika kanisa. Mtu mwingine akasema ilikuwa ni zamani, haya kwa sababu hilo jambo lilikuwa ni zamani, leo hapana, hapana. Tuko katika nyakati za mwisho. Tupo katika nyakati za mwisho.
Nyakati za mwisho zimeanza Yesu alipopaa mbinguni, alipofufuka na kupaa mbinguni. Nyakati za mwisho zitamalizika atakaporudi kuja kuzihukumu siri za wanadamu. Na ndio maana anasema nataka wanaume. Amekwenda ku specify hapa. Yaani amekwenda kusema kama kitu maalum, kitu special, kwamba nataka wanaume wasalishe kila mahali. Popote patakapokuwa na kusanyiko, nataka wanaume wasalishe. Wanawake je? Anasema wanyamaze. Sasa itakuwa yasema kama kuna jambo walilokuwepo nalo mioyoni mwao, wawaulize wanaume zao huko majumbani kwao. Lakini zaidi sana wao wanapaswa tu kuwa na adabu, wanapaswa kuwa na utii kama wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu, wanaokiri uchaji wa Mungu. Na ndio maana anasema matendo yao bali matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Lakini ipo sababu nyingine ya kutaka wanaume ndio waweze kusalisha kila mahali. Ipo sababu nyingine ya msingi. Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo sura ile ya Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 mstari wa 8 mpaka wa 10, anasema hapa, maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume. Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kama kwa ajili ya malaika. Anazidi kuongeza kwa nini alikuwa anasema, alikusudia nini aliposema wanawake na wanyamaze? Alikusudia nini aliposema wanaume na wasalishe kila mahali? Anazidi kufafanua hapa. Anasema mwanamume hakutoka katika mwanamke. Cha kwanza hicho. Lakini anasema wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke. Isipokuwa mwanamke alitoka kwa mwanaume, lakini mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume. Anazidi kuweka sababu. Tusitafute sababu nyingine ambazo zinatoka kwenye akili yetu, wala kwenye mioyo yetu, wala kwenye tamaa yetu. Isipokuwa sababu tuzipate kutoka katika maandiko matakatifu. Hayo peke yake ndiyo yawe sababu. Yaani tunaposema kulikuwa na sababu, lazima maandiko peke yake ndio yatuambie, wala mtu mwingine asije akatoe sababu zake zisizokuwepo na maana, zilizokuwa na udanganyifu, zitakazo kwenda kutukosanisha na Mungu wetu. Huko duniani hatuna shida nako. Wao wafanye hivyo kwa sababu ni watu ambao hawajahesabiwa katika ufalme wa mbinguni. Wao wanaweza hata kutawaliwa na wanawake. Hakuna shida, watajua wenyewe. Japokuwa Mungu amezuia hilo. Mungu amezuia hilo. Tutakuja kuona kwamba ni kwa jinsi gani Mungu amezuia. Maana wako watu wengine ambao wanasema, unajua kina mama nao wana akili sana, wamesoma, wana uwezo kama sisi. Hapana. Hayo ni maneno tu. Hayo ni maneno tu. Kwa sababu Mungu bado hajawapeleka anakokutaka. Siku watakapokwenda kufika hapo ambako Mungu ameweka kwa ajili ya hawa aliyokusudia kuwaadhibu, ndipo watakapojua kwamba kumbe tulifanya upumbavu. Wala sio ujinga, kwa sababu maandiko yamesema, maandiko yanatakiwa twende tukayasome, maandiko yanatakiwa twende tukayaelewe, maandiko yanatakiwa twende tukayaheshimu, twende tukafuate kama jinsi yalivyosema. Kwa hiyo tutakapokuwa wavivu katika kuyajua maandiko matakatifu, katika kulijua neno la Mungu, tutakapokuwa wavivu, gharama yake ni kubwa kuliko ambako tungeweza kuondokana na uvivu na kwenda kutafuta Mungu anasemaje ili awe rafiki yetu, ili kusudi na sisi tuwe marafiki zake, hatimaye atukaribishe kwenye makazi ya milele huko mbinguni. Ehe, na ndio maana anasema wewe mama, uwe na dalili ya kumilikiwa. Anaposema uwe na dalili ya kumilikiwa, manake mtu anaposimama mbele hapa, manake anakwenda kumiliki ili kundi ambalo anakwenda kulihutubia. Anakwenda kumiliki, anakuwa mtawala, anakuwa kiongozi. Watu wote wanakaa kimya wakimsikiliza yeye. Akisema pigeni magoti, watapiga magoti kwa sababu tuko katika kundi la Bwana. Hata huko kwingine atakapokuwa amesimama mbele na kuanza kusema, manake watu wengine wote watakuwa kimya. Ndio maana tumeona hata huko kwenye bunge huko, spika anaposema nikisimama mimi wewe kaa, manake yeye ndio mwenye mamlaka, sio? Manake kama yeye ndio mwenye mamlaka, lazima yatokane na neno la Mungu.
Haijalishi ni kwenye siasa, haijalishi ni kwenye taasisi nyingine yoyote. Mwanamke atakapokuwa mbele na kutoa amri, amekwenda kukiuka neno la Mungu, amekwenda kuwa msaliti kwa Mungu, amekwenda kuwa sehemu ya jehanamu ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Mungu amesema mahali fulani, amesema mahali fulani, anasema kusoma katika Timoteo, waraka wa kwanza wa Timoteo sura ya 2 mstari wa 11 mpaka wa 14, anasemaje? Anasema mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Kwa sababu gani? Mstari wa 12 anasema simpi mwanamke ruksa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume, bali awe katika hali ya utulivu. Kwa nini? Anasema kwa maana Adam ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Wala Adam hakudanganywa, wala Adam hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa akaingia katika hali ya kukosa. Ila mwanamke alidanganywa kabisa na kuingia katika hali ya kukosa. Bwana apewe sifa. Amezidi kutoa sababu, amezidi kutoa sababu. Yaani tukisema kwamba kulikuwa na sababu, maana wako watu wamejificha kwenye kivuli kwamba Mungu alisema haya kwa sababu kulikuwa na sababu. Sababu ziko hapa. Sababu wala hazijajificha, ziko hapa. Nazo zimefafanuliwa moja moja, moja baada ya nyingine. Hizi ndio sababu. Hatuwezi kutengeneza sababu zetu sisi wenyewe tukaamini kwamba sababu hizo tunazokwenda kuzitengeneza Mungu atazikubali. Hapana, Mungu hawezi kuzikubali. Atoi adhabu sasa kwa sababu ameweka siku fulani huko. Imeitwa siku ya Kiyama. Siku hiyo atakapokuja kuzihukumu siri za wanadamu, ndipo tutakapokwenda kugundua kwamba kumbe kulikuwa kuna adhabu inawangoja wale wote ambao hawakutaka kuelewa Mungu anataka nini ili waende wakakifanya. Kwa hiyo basi, kumbe sisi kama kanisa la Kristo, kanisa la Kristo, kumbuka hili ni kanisa la Yesu Kristo, kanisa la Yesu Kristo. Inawezekana kabisa ukasema mbona kanisa lile wanawake ni wachungaji, kanisa lile na mashemasi wapo, kanisa lile wana. Hapana, kanisa la Yesu Kristo ni lipi? Kanisa la Yesu Kristo ni lipi? Katika kanisa la Yesu Kristo Mungu amezuia na ametoa sababu hapa. Anasema kwa sababu Adamu ndo aliumbwa kwanza, lazima awe ndo mmiliki huyo. Lazima awe ndo mmiliki. Alafu Hawa akaumbwa baadaye. Lakini anasema pia Adamu hakuwahi kudanganywa. Adamu hakudanganywa, ila mwanamke ndiye alidanganywa. Na kwa sababu hiyo simpi mwanamke ruksa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume. Amesema hapa. Na hii ndiyo sababu. Na hii ndio pamoja na zile nyingine zote ambazo tumepata kuzitaja moja baada ya nyingine, lakini sababu amezidi kuzitaja hapa. Lakini Mtume Paulo wakati ambapo anazungumza kwa nini atoi ruksa, watu wanaweza kusema huyo ni Paulo. Kuna watu ambao wamewahi kumbeza Mtume Paulo, wanasema mambo ya Paulo bana huwa hayaeleweki, ni magumu sana, unaweza ukatafsiri visivyo. Hapana, Paulo naye ananukuu kutoka katika zamani hapo mwanzo. Sinaona hata Bwana wetu Yesu Kristo wakati fulani alipokuwa akifundisha amesema amkusoma tangu mwanzo haikuwa hivyo. Manake anakwenda kukumbusha, anafanya reference kutoka zamani. Kwani zamani Mungu alifanyaje? Zamani Mungu alifanyaje? Katika kitabu kile cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16 anasema, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako wa kuzaa kwako, kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Kumbe Mungu alisema. Yaani Paulo hajatoa tu kutoka kichwani kwake. Na tena kwa hapa hajasema kwamba nasema mimi wala si Bwana. Hapana. Amekwenda kuangalia Mungu anasemaje, tangu mwanzo ilikuwaje. Kumbe anasema huyo mwanaume atakutawala. Yaani pamoja na mambo yote lakini atakutawala. Na kama atakutawala basi huna ruksa ya wewe kumtawala. Huna ruksa ya wewe kumtawala. Marufuku, marufuku. Kwa hiyo tunapoona dunia inafanya hivyo, kukawa na watawala wanawake, viongozi wanawake, mahakimu wanawake, majaji wanawake, sijui na wakurugenzi wanawake, wakuu wa wilaya wanawake, wakuu wa mikoa wanawake. Tuogope, tuogope. Sisi katika kanisa la Yesu Kristo tunaangalia maandiko yanasemaje.
Huko duniani waache, kwa sababu wamekubali, wameridhia Mungu aje awapeleke mahali fulani watakapokwenda kuugua milele, watakapokwenda kusikia kiu na njaa, watakapokwenda kuliwa na funza, watakapokwenda kuungua na moto. Wamekubali. Manake unapoamua kulikataa lile ambalo Mungu amesema na kufikiri ni dhana tu, umekubali kwenda motoni. Umekubali kwenda kukaa huku mahali ambako maandiko yanasema humo funza hawafi, humo hawafi. Umekubali, umekubali. Unapokubali wewe mwanamke kuwa na amri juu ya mwanamume, umeridhia, umeamua potelea mbali liwalo na liwe. Wako watu wanasemaga hayo ni mambo ya baadaye, wakiamini kwamba hiyo baadaye labda pengine ni zama ambazo hazitakaa zije, lakini ni zama ambazo tunazo mikononi mwetu, tunaziishi katika maisha yetu, ni zama ambazo zipo tayari. Ukisema hilo ni la baadaye, unakwenda kujikaanga mwenyewe, umekwenda kumbeza Mungu, unadhani kwamba hilo halitakuwa. Amesema huyo mwanamume naye atakutawala. Kwa hiyo si ruksa mwanamke kumtawala mwanamume. Na ndio maana sisi katika kanisa la Kristo tunajitahidi kuhakikisha kwamba kina mama kwenye vikao vyao watakwenda kuongozana wenyewe. Lakini katika kusanyiko la Mungu hili tunapokwenda kukaa kama watu wa Mungu, kama kanisa, wanawake hawapewi ruksa ya kunena katika kanisa, hawapewi ruksa ya kufundisha, hawapewi ruksa ya kumtawala mwanaume. Kwa sababu gani? Hili ni neno la Mungu. Hili ni neno la Mungu. Ukizitaka sababu, basi sababu zimeandikwa na maandiko matakatifu, na uende kuzitafuta hizo sababu moja baada ya nyingine, kwa kuwa Mungu amezisema, wala Mungu hakuficha. Na usitafute sababu yako wewe mwenyewe ambayo haitakusaidia. Tusitarajie hata siku moja, tusitarajie hata siku moja kwamba tutatengeneza sababu afu na sababu hiyo Mungu ataenda kuiridhia. Yaani manake tunajidanganya, tunajidanganya. Mungu amesema mahali fulani, yeye sio kigeugeu, kwake hakuna kugeuka geuka wala kubadilika badilika. Amesema simpi ruksa mwanamke kumtawala mwanaume, itakuwa hivyo hata milele. Amesema mwanaume atakutawala wewe mama, itakuwa hivyo hata milele. Utakapokwenda kuutafuta utawala, unakwenda kuutafuta moto wa milele. Na wako wanawake wamekwenda kuutafuta moto wa milele kwa kuutafuta utawala, si katika familia zao tu, hata katika mamlaka nyingine nyingine wanawake wamekwenda kuutafuta utawala, kumbe wanautafuta moto wa milele, nao wataupata. Bwana abariki neno lake.